Sabri Zamil Almendhry.
Said bin Sultan Al-Busaid alianza kuitawala Zanzibar, sio Pemba na Unguja, Zanzibar. Zanzibar yaanzia huko Sofala huko inakwenda mpaka Banadir. Banadir ni wapi? Ni Somalia huko juu, juu ya mto Webi Shebele huko. Ndio dola yake yote ilikuwa ni Daulat Zanzibar. Ni mwaka 1804. Sasa wale mashekhe waliokuwa katika kipindi hicho, akatawala kwa muda wa miaka 52 mpaka mwaka 1856 akafariki. Dola ikagawanyika. Mtoto wake mmoja akatawala Zanzibar ya huku ambaye ni Said Majid, Said Thuweni akashika Maskati huko Omani kwa ujumla. Wale wametawala miaka 160 katika mwambao huu. Ikaliwa, ikaliwa, ikaliwa mpaka Zanzibari ikabaki Unguja na Pemba. Lakini yote hii ilikuwa ni Zanzibar. Mombasa ni Zanzibar, Malindi ni Zanzibar, zote ni Zanzibar. Zanzibari. Mnafahamu? Kwa hiyo wale walitawala kwa muda wa miaka hiyo 160 mpaka mwaka 64 alipopinduliwa Jimshid bin Abdullah bin Khalifa bin Harub Al-Busaid. 1804 mpaka 1964 ni miaka 160. Sasa Sheikh Abdullah aliwaandika wale wanawazuoni waliokuwepo katika kipindi hiki, kina bin Sumait, Said Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait na mtoto wake na wanafunzi wake na waliokuwa kabla yake, na kina Sheikh Abdullah Bakathir Al-Kindi na kabla yao na wengineo na mashekhe mbalimbali. Lakini kabla ya hapo historia haijulikani, na kulikuwa na watu. Tumeshindwa kuhifadhi kumbukumbu katika upande wetu. Jambo hili wenzetu wa upande wa nchi za magharibi ya Afrika walifanikiwa wao. Sisi tulipatwa na nini? Lakini mimi nadhania tu kwamba labda vita vya Mreno vilichangia kupoteza kumbukumbu nyingi za Waislamu wa upande huu, kwa sababu alitawala Mreno miaka 200 bila mafanikio. Uwa, chinja, choma. Kwa inaonekana labda kumbukumbu nyingi zikawa zimepotea. Lakini suala la masahaba au tabi'in kwamba kuna watu walitoka huku wakaenda kule, haiwezekani kuwa watu walitoka alafu hawapo katika orodha ya wale watu wanaotajwa. Mtutajie nkina nani? Vitabu vipo, hata makhtutati pia zipo, kwamba kuna kitabu hicho hakijawahi kuchapishwa hata siku moja, kipo katika maktaba ya Congress kule Amerika, kitatafutwa kitapatikana.